Transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government. His rival Labour
Catherine Kasavuli alipamba na kutamba katika sanaa ya utangazaji kwa muda mrefu kama mwanahabari mtangazaji wa kike wa kwanza humu nchini hadi alipostaafu mwaka 2013. Kisha akarejea kwenye runinga mwaka jana kuendeleza sanaa yake.
It is a great privilege to be back in the foundation of broadcasting in Kenya, if not in East Africa. My name is Catherine Kasavuli. We will have a lot of fun.
Mwezi Novemba, Catherine alitangaza kuwa anaugua saratani ya njia ya uzazi. Wakenya kwa ujumla, familia na mashabiki wake wakituma jumbe za kumtia moyo na wengi kujitolea kumtolea damu na hata kumchangia pesa za matibabu. Ila Catherine alilemewa na saratani hiyo na kuaga Alhamisi usiku katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alipokuwa akipokea matibabu.
Wonderful, wonderful day. We are celebrating nurturers. We are celebrating mothers.
Taarifa ya kuaga kwake iliacha huzuni rohoni mwa wengi na majonzi usoni, wandani wake wakitoa jumbe za rambirambi na jinsi wanavyomkumbuka. Mapema leo, Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia walituma jumbe za rambirambi. Katika miaka ya ueledi wake kama mtangazaji kati ya mwaka 1990 na mwaka 2015, Catherine alifanya kazi kama mtangazaji katika runinga mbalimbali na mwishowe akarejea KBC mwaka wa 2020 hadi alipoaga.
And I am Catherine Kasavuli, yours truly. God bless you. Have a nice weekend.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake palipopema. Robbie Omondi, K24, Wikendi.